Lakini ni katika sheria zinazopingwa sasa hivi zinazotajwa Tanzania kwamba hazifai, ni sheria ya makosa ya mitandaoni. Anayepinga ukimhoji hoja hana, lakini anakwambia ni sheria mbaya. Sasa mimi kuna watu sasa hivi hawaji ofisini kwangu, kwa sababu mimi ukija utakula shule. Siku moja kaja mzungu mmoja, ubalozi mmoja mkubwa tu, nchi moja kubwa, kaja katumwa na waliomtuma. Kaja pale, bwana, unajua cyber crime, Kiingereza kingi yani, Cyber Crimes Act it's not good na nini na nini, Kiingereza kingi yule mzungu. Sasa mimi swali langu la kwanza alipomaliza tu kaambia, naomba tuanze kifungu kwa kifungu. Kifungu gani kina shida gani? Shughuli ilikuwa pevu. Ah, you know stakeholders are not happy. Ah, hapa tuko mimi na wewe. Hao stakeholders wengine ni kina nani? Tuko mimi na wewe, umekuja kuniambia tubadilishe sheria au tuifute. Sasa twende kifungu kwa kifungu. Mimi nitakutajia vifungu. Ukienda kuanzia section 10 mpaka 14 ya sheria, tunakataza makosa yanayoitwa kuna makosa kwenye mitandao sasa hivi wanaita kuhack. Ile wanaita intrusion ya ile communication system. Yaani mtu anaweza akadaka simu yako akapiga hata ndugu zako, sio? Mtu anaweza akadaka akaunti yako kimtandao akaanza kuposti vitu, unaomba hela na nini. Sheria imekataza. Nikamwambia ubaya wa hii ni nini? Unataka Watanzania waendelee kuibiwa? Ah, no, no, that one is okay. Nikamwambia sawa, twende. Leo mzungu utajua kwamba Afrika tuna akili. Nikamwambia tuendelee. Section 14 tunakataza kitu kinaitwa impersonation. Kuna mtu leo ukifungua hata leo kwenye akaunti za mitandao, ingiza neno Magufuli tu, utakuta akaunti zaidi ya 20 watu wanajiita Magufuli. Hawa huwezi kujua lile jina wanalitumiaje. Mimi mwenyewe majina yapo, Dkt.Abbasi unawakuta. Huyu mtu anayejiita Dkt.Abbasi mwingine anafanya nini na watu? Kwa sababu kuna privacy ile, anaweza akaenda inbox akadanganya watu. Na ishatokea. Mimi kuna mtu kapigiwa simu kabisa, bwana mimi ndo Dkt.Abbasi. Na mtu akavuta hela. Sisi wengine hatukufika hapa kimakosa. Umeelewa? Tuna misingi ya maadili ya kufika hapa kwenye nafasi hizi. Tumekataza watu kutumia majina ya watu wengine kwenye mitandao kuwaibia watu. Mzungu anakuja akwambia hiyo sheria mbaya. Huyu mzungu ana akili. Section 16 inakataza vitu vitatu au viwili vikubwa. Cha kwanza kwenye 16 ya ile cyber inakataza kashfa mitandaoni. Of course 15 ambayo relevant kwenye hii section 15 inazungumzia pornography. Hizi picha za ngono na nini. Imekatazwa. Mtu anakwambia sheria hii mbaya haifai kabisa. Huyo mtu unamuelewa? Sisi ndio tunalinda jamii yetu wenyewe. Kama wazungu huko ni ruksa, endeleeni. 16 tumezuia kukashifu watu na kutukana na matusi na uongo. Ndio ile mtu anakwenda mtandaoni tu fulani kafa. Unaelewa? Tumekataza. Mzungu anakwambia hiyo sheria haifai. Wanaharakati wetu Tanzania mnabeba na nyinyi maandiko kibao. Hiyo sisi tuko wazi. Yaani kwenye maeneo fulani fulani ya kulinda amani, uwepo wa Tanzania, nchi hii kuendelea kuwa na utulivu, sisi serikali ya awamu ya tano tunachosisitiza ni kwamba kama unadhani tukikucontrol kwenye hayo maeneo ya kulinda amani na maendeleo ya nchi tunabana uhuru wako, basi chagua nchi ya kwenda ambayo iko ukifika unapiga tu. Hey, kama ipo mimi pia nitafurahi kwenda. Ukifika unachapa tu. Kesho vurugu, watu waingie mtaani. Nenda kaandike kama ipo. Lakini nchi zote duniani kuna misingi, kuna ukomo.